Yes, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya Amka na BBC leo Jumapili ya tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC. Mpenzi mtazamaji, asubuhi hii hapa leo tunaanzia pale nchini Qatar ambapo tunaambiwa kwamba serikali ya Taliban ya huko Afghanistan inatazamiwa kupeleka maafisa wake mjini Qatar siku ya leo kwa lengo la kukutana na maafisa wa ngazi ya juu ya Umoja wa Mataifa. Huu utakuwa ni mkutano wa tatu ambao unaongozwa na Umoja wa Mataifa huko Doha, lakini ni mara ya kwanza kuhudhuriwa na Taliban ambayo haitambuliwi kimataifa tangu kunyakua mamlaka Agosti 2021, ikiwa ni baada ya vikosi vinavyoongozwa na Marekani kuondoka katika ardhi ya Afghanistan baada ya miaka 20 ya vita. Umoja wa Mataifa umekuwa ukijaribu kutafuta mbinu ya pamoja yenye kujumuisha mataifa mengi katika kukabiliana na Taliban ambao wamechukua mwelekeo mkali katika kuyabinya na kubinya haki za wanawake tangu kurejea kwao madarakani. Nikimnukuu Tirana Hassani ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la kimataifa lenye kutetea haki za watu, amesema kwamba kuwatenga wanawake kuna hatari ya kuhalalisha unyanyasaji wa Taliban na kusababisha madhara yasiyoweza kurekebishwa katika kuaminiwa kwa Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa umesema kwamba mkuu wa masuala ya kisiasa wa Umoja wa Mataifa Rosemary na ujumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kwa Afghanistan Rosa na ujumbe kutoka katika mataifa mbalimbali unatarajiwa kukutana kwa nyakati tofauti na mashirika ya kiraia ya Afghanistan ikiwa ni baada ya kukutana na Taliban. Jumapili iliyopita, msemaji wa Umoja wa Mataifa amesema mikutano ya Doha ya Juni 30 ya leo hii ni sehemu ya mchakato na sio jambo la mara moja. Kadhalika, wanawake pamoja na jumuiya za kiraia zitaendelea kuwa sehemu yake. Kiongozi huyo ameongeza kuwa haki za kibinadamu pamoja na haki za wanawake na wasichana zitaangaziwa katika mjadala hiyo. Wanasema tangu Taliban warudi madarakani, wasichana wengi wamekuwa wakizuiliwa kujiunga na masomo ya shule za upili pamoja na wanawake kujiunga na vyuo vikuu. Watalibani pia wamewazuia wafanyakazi wengi wa kike wa Afghanistan kufanya kazi katika mashirika ya misaada. Saluni zilizofungwa, wanawake wamezuiliwa kujitokeza katika maeneo ya wazi kama bustanini, kuzuia kwa safari za wanawake pasipo uwezo au uwepo wa wanaume kando. Taliban wanasema kwamba wanaheshimu haki za wanawake kulingana na tafsiri zao katika sheria zao za Kiislamu. Kiongozi huyo amesema mkutano wa Doha utazingatia sekta ya biashara pamoja na elimu pamoja na dawa za kulevya na masuala ya kuhusishwa na wanawake. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio alikutana mara kwa mara na wajumbe wa Afghanistan kutoka katika nchi mbalimbali mwezi Mei mwaka jana kwa lengo la kufanyika kazi na mbinu ya Umoja wa Mataifa katika kukabiliana na mamlaka ya Taliban. Wanasema itakumbuka kuwa ule mkutano wa pili mamlaka ya Taliban iligoma kuhudhuria baada ya Umoja wa Mataifa kuzuia ombi lake la kutaka kutambuliwa rasmi kama mwakilishi pekee katika mkutano huo wa Februari. Mkutano huo anakuambia kadhalika ulifanyika katika mji wa Doha, Katari pale. Tukitoka mpenzi mtazamaji katika taarifa hiyo, twende moja kwa moja mpaka Lebanoni ambapo tunaambiwa kwamba baada ya mapigano mapya kwenye mpaka wa Israeli, vita vya jumla vinanukia. Mapigano mapya yalizuka kwenye mpaka wa Lebanoni pamoja na Israeli kati ya Israeli pamoja na Hezbollah siku ya Ijumaa Juni 28. Katika siku za hivi karibuni, maafisa kutoka katika Umoja wa Mataifa na mji mkuu wa Magharibi wameonya juu ya hatari ya mzozo mbaya ikiwa ni vita vya Gaza vitaenea hadi Lebanoni. Mkuu wa diplomasia Lebanoni Abdallah ametoa wito wa kuonyesha misimamo pamoja na mshikamano wa Lebanoni na kuzidisha shinikizo kwa Israeli ili kukomesha uchokozi wake wa kijeshi. Huko Beirut wanasema ingawa maisha yanaendelea, hali ya wasiwasi inatanda. Kijana Saidi amekuwa akiishi na Arsmes, kitongoji kilichopo kusini mwa mji mkuu, Huku maneno ya uhasama yakiongezeka katika Hezbollah pamoja na Israeli. Ana wasiwasi, tuwe na matumaini kwamba hakuna kitachotokea. Hatuwezi tena kuvumilia migogoro au vita vya kiuchumi tena. Iwapo kutakuwa na vita, itakuwa ni hasara kubwa kwa Lebanoni. Waziri wa ulinzi wa Israeli alitishia siku chache zilizopita kwamba nchi yake imesema ina uwezo wa kurudisha Lebanoni kwenye enzi za mawe katika tukio la migogoro inayoenea. Kwa moja twende Kenya ambapo tunaambiwa kwamba watu 30 wamekufa katika maandamano ya kupinga serikali nchini Kenya. Shirika la Human Rights Watch limesema takribani watu 30 walikufa katika maandamano nchini Kenya ya juma hili yaliyochochewa na harakati za serikali kutaka kuongeza kodi katika nchi hiyo ya Afrika Mashariki. Katika taarifa yake, shirika hilo limesema vikosi vya usalama vya Kenya vilifyatua risasi moja kwa moja kwenye umati wa waandamanaji siku ya Jumanne Juni 25 mwaka wa 2024, wakiwalenga pia baadhi ya waandamanaji waliokuwa wakikimbia. Pamoja na kwamba hakujawa na uthibitisho wa idadi kamili ya watu waliouawa Nairobi pamoja na miji mingine, Human Rights Watch imegundua kuwa watu wasiopungua 30 waliuawa siku hiyo, na kwa mujibu wa hesabu za walioshuhudia, taarifa zilizopatikana kwa umma, wanasema rekodi za hospitali pamoja na chumba cha kuhifadhia maiti huko Nairobi. Lakini kwa upande wake, Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu ya Kenya inayofadhiliwa na serikali imesema kuwa ilirekodi vifo 22 na waliojeruhiwa walikuwa 300 na kuongeza kuwa itaanzisha uchunguzi kufuatia mkasa huo. Tukirudi nchini Tanzania, tunaambia katika machungu ya kivuko, boti zikitumika 8 zimekamatwa. Wanasema makali ya upungufu wa vivuko kati ya Magogoni pamoja na vivuko, anakwambia yanaendelea kuwatesa wananchi ambao licha ya kuonywa na mamlaka wameendelea kuvusha watu kwa boti zinazohatarisha usalama wao. Taarifa ya kikosi cha polisi cha wanamaji iliyotolewa kwa vyombo vya habari siku ya jana inathibitisha adha wanapopitia wananchi hao kutokana na kutofanya kazi kwa vivuko vya MV Magogoni pamoja na MV Kigamboni ambavyo kwa sasa vipo kwenye matengenezo. Taarifa iliyotolewa na kamanda wa kikosi cha polisi wanamaji ICP Moshi Sokoro amesema ufuatiliaji maalum uliofanywa na jeshi hilo kuanzia Mei hadi Juni 2024 katika kudhibiti, anakuambia, uharibifu na katika ukanda wa bahari ya Hindi wameweza kuwakamata fiber boti 8 zisizo na usajili wala majina zikihusisha na usafirishaji wa abiria kwa njia hatarishi kati ya ufuko wa Kigamboni pamoja na soko la samaki la Feri. Jeshi hilo pia limewaonya wamiliki wa boti pamoja na manahodha wanaobeba abiria kwa boti zisizo salama katika maeneo ya Kigamboni pamoja na Magogoni, likisema halitasita kuchukua hatua kwa wote wanaojihusisha na uhalifu huo. Wakala wa ufundi pamoja na umeme Tanzania TEMESA walitangaza kupeleka katika matengenezo makubwa vivuko vya MV Kigamboni. Mbali na hicho kivuko cha MV Magogoni, anakuambia kipo kwenye matengenezo makubwa Mombasa, Kenya tangu Februari mwaka jana. Gazeti la Mwananchi hivi karibuni lilichapisha mfululizo wa ripoti maalum kuhusu kucheleweshwa kwa matengenezo ya baadhi ya vivuko vinavyoendeshwa na wakala huyo. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, wanasema kivuko cha MV Kigamboni kilipaswa kupelekwa kwenye matengenezo makubwa mwanzoni mwa mwaka wa 2023, lakini kilipitiliza muda huo bila hivyo kufanyika. Juni 6 mwaka wa 2024, kupitia kitengo chake cha masoko na uhusiano, TEMESA ilitangaza kusitisha huduma za kivuko hicho kuanzia Juni 7, ikieleza kinakwenda kufanyiwa ukarabati mkubwa. Hata hivyo, taarifa ya TEMESA haikuweka wazi kwamba ni lini hasa kivuko hicho kitapelekwa kwenye matengenezo na wapi na lini kitarejea kuendelea na huduma. Katika taarifa hiyo, TEMESA imeweka wazi huduma za uvushaji abiria katika maeneo ya Magogoni kivukoni zitaendelea kutolewa na kivuko cha MV Kazi na si taxi.